No. Hii kitu jana.
No. Hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Mtoto wake.
Ma'am, hiyo story ya
Yaani kazi yako su, huyu kazi yake ni kuletewa pesa na mwanamke.
Hakuna mahali ushaileta kwetu na si ati hakuna kitu sijui, najua kila kitu.
Inaonekana huwa anaendaga anapiga umalaya, huwa anapiga umalaya, watu wanaleta pesa kwa
Najua tunapiganga umalaya pamoja na wewe.
imekufaidisha.
nyumba.
Ya
We na
Ndio imefanya unaona
wewe yako
wewe unapiga umalaya na
hivyo kama nguruwe.
Hebu tutulieni, tutulieni mama.
mtoto wako.
Mimi
Ndio imefanya unaona kama nguruwe.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ai, wakati nilikuangalia hivi, hata nilienda nikisema huyu mwanamke ni kiherehere.
Ni nini ingine? Uliangalia nani? Ni kitu gani niliambia? Niliambia hata Masi hapo umeoleka, maybe father in law, lakini mama hapo ni kasia tupu, hakuna kitu.
Ah, alikuwa na tu na ulikuwa unataka kuja kwangu, uwe unatumiwa tu pesa akulie.
Mama, eti unaenda kulala na mtoto wako.
Ndio maana ninasikiaga ati juu unakaga kwa nyumba juu.
Mwaiguire koi mutumia ũraciara na mũriũ ndangĩconoka na nĩguo mũnene.
Ai, kota thoni Ngai, we nĩ ũrĩ mũtwe mwega.
Oi, ona ti kaba mwana wakwa, ti kaba ũguo mũirĩtu wakwa arakĩona nĩ mũthuri aikare wega, awekwa vizuri kuliko wewe.
Wĩra waku nĩ wa gũtũra wĩraga mũirĩtu akũre ũmalaya, akũrehagĩre mbeca cia ũmalaya na ndũngĩigua thoni. Ũtũre ũrehagĩrwo mbeca cia ũmaraya nĩ mwarĩ guo. Mare na mwanake wakwa, mare na mũthuri wakwa.
Tuite mama
Uko na adabu?
Mbona story ya Mwasi na kuuma?
Umalaya mingi. Wewe unaweza piga umalaya na mamako. Ni mama yako amekufundisha umalaya.
Usikuje kujiita malaya huku. Pia wewe ni malaya. Wewe mama yako amekufunza.
Amekufundisha umalaya.
Wewe mama yako amekufunza.
Huyu mama yako amekufundisha umalaya mingi.
Pia wewe mama yako amekufunza umalaya.
Kwa nini amekufundisha umalaya?
Na wewe mama yako alikufunza umalaya.
Nimemfundisha umalaya.
Unakuja ati umeoleka. Mara ukakaa kaa uko na mzee wangu.
Tangu mkujie manguo za mtoto, ni nini ingine ya maana
Kwani hauna adabu? Ulikuwa
Wewe ndio hauna
mmefanya?
unataka ulete nini?
adabu.
Chenye ameibia mzee wangu simekutosha.
Hakuna kitu. Ameibia mzee wako, mzee wako anatoleangwa kwa mfuko.
Chenye unaona pesa zenye amekutumia zimekutosheka.
Anatoleangwa kwa mfuko. Si ni anatoanga na anatoanga akipeana.
Wewe kazi yako ni ya umalaya tu, ukalishange miguu hivi kwa nyumba, wewe unaletewa pesa.
Anajitakianga, si ati nini? Si ati na mtoto eti mmekaa tu na mtoto unataka tu kila kitu, hata una adabu.
Nini hiyo? Change.
Kimama kikubwa.
Mama, mbona story ya Mwasi na muuma?
Hataki kukubali na anainua tu miguu vizuri, analala na mtoto wake.
Ah.
Ma'am, hiyo story ya Mwasi.
Yaani kazi yako su, huyu kazi yake ni kuletewa pesa na mwanamke.
Hakuna mahali ushaileta kwetu na si ati hakuna kitu sijui, najua kila kitu.
Inaonekana huwa anaendaga anapiga umalaya, huwa anapiga umalaya, watu wanaleta pesa kwa
Najua tunapiganga umalaya pamoja na wewe.
Imekufaidisha.
nyumba.
Ya
We na
Ndio imefanya unaona
wewe yako
wewe unapiga umalaya na
hivyo kama nguruwe.
Hebu tutulieni, tutulieni mama.
mtoto wako.
Mimi
Ndio imefanya unaona kama nguruwe.
Inakufanya unafanya umalaya na mtoto wako.
Ah, mwanamke na ana adabu.
Kimama kikubwa. Kimama kikubwa
Mimi
Wewe uko na
hata akioni
nasaabia msichana wangu
adabu yako
haya.
tukapiga umalaya.
imekufikisha wapi?
Sasa ulikuwa unaambiana aje na yeye?
Mi si ndiye amekwambia, simwambie kwambie.
Ameniambia sisemi mtoto wangu, nasema mkilala na mtoto wako.
Angekwambia, hebu sikiza mama Mase, angekwambia amechukua mzee wangu.
Kama si message hatungejua.
Unajua vyenye mlikuja vizuri na akaniambia, si nilikuwa namsikiliza. Yeye part yake hakuwa na ananiambia. Sasa vyenye Masi amekuja, si ndiye anasema vyenye kuliendelea. Si angesema hivyo kuanzia kitambo kulikuwa hivi na hivi ndio tuweze kusolve maneno.
Si unajua nilikwambia tukiingia tu nilikwambia mama Mase.
Sasa ukikaa tu kama unalalia
Lakini hukusema yako.
Mama Mase, nilikwambia kenye kimenileta huku kwako.
side moja.
Sema ukweli.
Haya ukweli na huku niambia chenye kimesababisha bwana yako hataki kukuona, chenye kilifanya Masi akubali kukua na kama wewe unalala na bwana yake naye akaona alale na bwana yako.
Sasa ikuwe tit for tat.
ni go go.
Na ni mtoto wako. Heri hata bwana yako sio baba yake.
Namba uko na hata wewe nimeona uko na mambo mingi.
So mama Mercy, mahali imefika. Mimi natakanga tusimame na ukweli. Mambo ya kudanganya sipendi. And you talk with the proof.
Kweli.
Si ni kweli? Nilikuonyesha mambo ya Mercy na chenye Mercy amesema ni ukweli. Mama Mwangi, ndio tufike hapa. Tulipatanga message. Sisi tunaitwa Eastern TV na tunawaka na my partner anaitwa Samaritan. Tulimanage kupatana na Mercy na Mwangi. Huwa tuna gift couples. Tunapea 10,000. Time ya tulipatana na Mwasi na Mercy, they were so loving na I thought they'll be our grad winner. Wakati tulifika kusoma message tukapata ya kwamba Mwangi wana discuss na mamake vile alishika mimba. Hapo ndio tulijulia wako na uhusiano na mamake. Kuendelea tukapata pia Mercy ako na uhusiano na bwana ya mama Mwangi na wamezaa mtoto na Mercy ako na mimba yake. So jana mama Mwangi akasema mi kwa hivyo Mercy hawezi toka mpaka mama Mercy ajue ukweli.
Ukweli.
Na ndio maana akaniambia, Susan, because you have all the evidence, twende unipeleke juu mzazi ni mzazi tu. Bila proof Hawezi msikiza. Mercy na
Sasa mimi nishinde nikirekodi nyumba yako.
usifikirie juu unapewa pesa. Si kuna wifi, si ungerekod?
Wifi gani hiyo ya kutafutilizia mahali itashikia?
Si afadhali ushukuru hiyo ni sawa, iko tu sawa.
Ndio wifi unaita?
Wewe juu kwako kuna wifi, mbona hukuibeba? So kuna evidence Mama Mwangi alilala na mtoto wake. Na alikubali baadaye akasema yeye ni ukweli. Na akasema the reason as to why alijipata amelala na Mwangi. Msichana wako na yeye amekwamilia kwa familia nyingine. Wewe kama mama mzazi, hebu niambie stand yako ni gani?
Sasa hiyo si kuna huyo mzee wamelala na yeye.
Baba Mwangi.
Eh.
Yes. Na wamezaa na yeye.
Na wamezaa na yeye na wanangoja mtoto mwingine. Sasa mimi nikiwa kama mzazi, sidhani kama kuna mzazi anaweza taka mtoto wake akikaa vibaya. Juu hata ile lifestyle walikuwa wanakaa na Mwangi, si eti wamekaa vizuri. Mwangi si ni makanga. Si eti alikuwa amemweka vizuri. So mi sioni kukiwa na shida kubwa.
Unamaanisha nini? Una support sasa hiyo relationship yake na Baba Mwangi?
Mi sioni shida. Na kama amezaa mtoto wa kwanza na ako na mimba ya mtoto mwingine.
Utampea ruhusa akuwe second wife? Wewe kama mama utakubali msichana wako akuwe second wife?
Sasa hapo ita depend na vyenye baba Mwangi atasema.
So uamuzi ni wenyu. Mama Mwangi. Itabidi tu umekubali kuwa wife. Ndio mzazi amesema yeye hawezi kataa mtoto wake akiishi life poa. Sijui Mwangi sijui ni anafanyanga kazi gani. But ile kitu nimeona kwa hii familia, at least mjifunze tu kuongea tu. Kweli mkisaidiwa mahali mna accept. Enyewe mtu alinisaidia. Even if it's a cup of water. Unashukuru tu. Si kuona juu umekuwa exposed, unaona huku nje vile kuko, unaona naweza jimanage. That's so unfair and basi umenikosea kuongea tu kweli. Well, you did me bad.
Ni uongo, si ni ukweli? Na si ni ukweli?
Hapa Masika ulisaidiwa ni sawa, ulisaidiwa na uappreciate hiyo ulisaidiwa.
Hajai kuambia tulikuwa tunakaa na yeye. Hizo siku zote anakwambia okay, nimesikia mnaongeanga. Hajai kuambia tunaishi na yeye.
Alikuwa ameniambia, hata alikuwa amenipigia simu.
Akakwambia maisha yao ilikuwa aje? Alikwambia analala njaa.
Hakuwa kitu kaa hiyo, but aliniambia tu ako sawa, amehostiwa na best yake.
Alikwambia hiyo siku naleta wanaume ndio akuje huku. Amewahi kuambia kitu kama hiyo?
Hatujaongea zaidi ya hiyo.
But alikuwa anasema tunakaa vizuri. Umesikia sasa hivi vile anasema?
Mama Mercy, nikuulize juu nimekuja hapa kama wazazi. Mimi na yeye, si unajua sisi ni wazazi. Nilikuwa nakuja tuongelee hii mambo, tuone venye itakaa, watoto ni wetu kuzaa. Na kuna mahali tunafaa tukae chini, na ndio maana nilijileta tuone which is the way forward.
Haya, sikatai. Kuongea tutaongea. Hii nayo yako na Mwangi itaenda aje?
Wachana hiyo hiyo story yote umepewa na Mercy, hakuna kitu kaa hiyo.
Unajua tukiacha
Wewe wacha tuongee.
Hakuna kitu ya gani?
kwingine kumehang Mercy kiasi.
Mbona anakataa?
Tukiacha side moja kaa imehang, hakuna kitu tutakuwa tumesolve.
Mbona anakataa?
So lazima tuende na yote. Ndio tujue.
Mwangi, kubali tu ukweli tu kuna video. It's true. At least tujue tu ni nini tunaongelelea hapa. Kila mtu afunguke tu mahali imefika. Si ni kweli? Si ulikubali, ukikubali mistake unasafisha tu roho. Unakubali makosa yako. But you can't solve a problem with another problem.
Ama mnaacha ingine, hakuna kitu mtakuwa mmefanya hapo.
Nataka uniambie venye unataka tufanye sasa na Mama Mercy. Unajua sisi
Saa mi sina shida na unajua mi sio mwenye hiyo mambo yote. Juu unajua si tunaweza solve hapa hiyo maneno yote na wewe. Na bwana yako bado hajaamua vile anataka. Unasikia Mama Mwangi? Mi sijui vyenye maamuzi ya bwana yako. Tunaweza solve tuongee, lakini hatujui na yeye huyu atasema aje. Juu mi Mercy nimemuongelesha na nitaendelea kumuongelesha. Lakini baba Mwangi ndiye atakuja na final word. Ukweli.
Final words ni Baba Mwangi, but whatever the decision yenye ako nayo yeye.
Sa vyenye atakuja tu kusema saa mi siwezi ingilia.
Lakini hata kitu moja ninajiuliza maswali. Juu Mama Mercy ulikuwa unajua hii kitu yote inaendelea kusema ukweli. Kwa nini uge nini? Juu mlikuwa mnaongea na Mercy. Ungekuwa unaniambia venye kunaendelea, lakini sio kunyamaza. Unaona? Ungekuwa unaniambia kenye kinakula kingine, hii mambo yote hatungefika hapa su kusema ukweli. Angekuwa ananiambia ni nini na happen. Juu alikuwa anaongea na huyu msichana wake. Angekuwa na ungekuwa tumefika hapa kusema ukweli Mama Mercy, si ndio?
Lakini sasa
Lakini sasa ninasikia hata mimi uchungu kujua ulikuwa unajua, lakini ukanyamaza.
Mimi nilijua na hakuna kitu sikujua. Na hata najua mtoto wako hakuna kitu anajuanga.
Ndio
Hata sijui vyenye mlienda aje. Na siwezi kataa mtoto wangu akae tu kwa furaha. Mtu anamshika tu anasikia ni mtu, ni msichana mdogo bado.
Ni msichana mdogo wa kuoleka na mzee wa mzee.
Hebu acha kuongea mambo ya mzee na wewe, si uko na miaka ngapi ya kulala na mtoto wako?
Kwani umemuadvise aje hapo Mama Mercy?
Kwa advice nani?
Mercy. Huyu si unaona ni msichana mdogo.
Mercy nimemuadvise.
Ikiwa ataolewa na mzee wangu na mzee amezeeka.
Kama mzee anafanya kazi vyenye inafaa kuliko mtoto wako achukuliwe tu na huyo mzee. Unaita mzee.
Hii mambo mama si mambo imekuwa too much. Kusema ukweli, ikiwa unaweza ambia msichana wako hiyo mambo hivyo, hii mambo imekuwa too much kusema ukweli. Wacha tuongee ukweli.
Hakuna mambo imekuwa too much. Ni vyenye kuko.
Wacha ikuwe.
Mama Mercy, all this time ulikuwa unajua ya kwamba Mercy wako na uhusiano na Baba Mwangi? Ulikuwa unajua kitu kama hiyo?
Nilikuwa najua lakini hakuwa anakuja direct, lakini kama mzazi nilikuwa nafikiria kuna kitu kaa hiyo.
Alikuwa anakuambia nini? Okay, akikuletea maybe present, maybe akikutumia pesa, we kama mzazi ulikuwa unamuuliza ametoa wapi?
Ataniambia father in law.
Father in law ndiye amemsupport.
Na sasa unaona anaingia tu ananiambia hata kijana huyu Mwangi hakuna kitu anawezanga, yani ni kitu haiko. Nawezi kaa kwa furaha na mtu kaa huyo. Na kama father in law wake anamtaka, hakuna vyenye atakataa. Na ndio wakaenda wakazaa mtoto wa kwanza. Si eti sikuwa najua.
So ulikuwa unajua Victor ni wa Baba Mwangi na ukanyamaza tu.
Nilikuwa najua. Nilikuwa najua.
Advice yako ilikuwa gani? Okay, anasema Mwangi maybe hamshughulikii. What if we didn't find the message ya kwamba wako na uhusiano na babake? Advice yako ingekuwa gani kama mzazi? Unamwambia aendelee tu kukaa na Mwangi but anakula pesa pale na pale ama?
Si ingefika tu mahali ijilete wazi. Angesema tu hataki mambo ya Mwangi na juu babake alikuwa ready, amchukue tu.
So you are supporting whatever Mercy is doing.
As a parent unaweza fanya nini kama mtoto wako amekaa vizuri?
Ni ngumu kujibu. So Mwangi, iko hivyo. Mamake anasema if Mercy is happy na kuna place kuna pesa, yeye anamsupport na decision yake. So mpira iko side yako. Ukweli iko hivyo, na mamake akisema kitu kama hiyo ni kama tu final word. Huwezi pinga chenye mamake amesema. Huwa ana communicate na mamake, anampea mawaidha, si ndio?
Kitu na mimi najua hatuwezi kaa wanawake wawili. Wewe acha aolewe na yeye akitaka, lakini atanitambua.
Hakuna kukutambua, atakutambua na usikae kama utatutishia.
Sasa hiyo ni threat unatupea.
Unatishia kina nani sasa?
Wacha tu, wacha tu.
Sio wewe unamuoa, sio unamuoa.
Si amesema mi hata sikatai, si aoleke, lakini nasema atanitambua mimi ni nani.
Na hakuna kitu utafanya. Wewe sio Mungu, hakuna kitu utafanya.
Sawa, mtakuja kujua mimi ni nani.
Hakuna kitu utafanya na hakuna kitu tunajua.
Siongei, lakini mtajua mimi ni nani.
Hata usiongee. Usiongee hata.
Sasa unataka kutupea threat.
Anatishia nani sasa?
Mi mambo ingine mtajua. Mi sikuulizi uolewe na baba Mwangi, lakini
Yeye ndiye ako na decision.
Hata hakuna kitu ulikuwa useme, hakuna kitu
utanijua.
Na kujua tu kama Mama Mwangi.
akujui.
Na kujua gani ingine unataka tukujue?
Haya, wewe sawa, wewe ngojea tu.
Kama mama Mwangi, kama bibi ya Mwangi, so whichever.
Wewe utakuja kujua.
Wewe sio Mungu, so hakuna kitu anakuja kujua.
Kujua tushajua.
Mungu ndiye anakuanga na mambo yote.
Susan,
Sawa.
ni mambo imeenda sana, lakini najua kuna Mungu mbinguni.
Si wewe ndio umejiletea hii yote, si wewe ndio ulijaribia.
Hatukatai.
Unaona kenye unafanyia mtu huku duniani
Oh, we hukumfanyia,
Wewe ndio ulijaribia peke yako.
lazima najua juu unaye Mungu.
we hukumfanyia, hukumfanyia, we ndio unafanyiwa.
Wewe mtetee kabisa,
Si mtetei.
Aliharibu na mikono yake. Una blame nani mwingine?
unamtetea
Ameharibu na mikono na miguu.
wewe, mtetee kabisa, lakini najua kuna Mungu mbinguni.
Hakuna mtu natetea.
Mi najua kenye kinafanya tu mtetee.
Au utaendelea tu kujua, lakini mi najua vyenye najua.
Juu wewe unakaaga chini, msichana kazi yake ni kuchukua pesa kwa mzee
Anachukuanga kama
Nachukua ama
wangu.
hajapewa.
nimepewa?
Wewe unaruhusiwa pesa, kazi yako ni ukae chini, ukule, ukunywe,
Na wewe wewe juu
Nimepewa.
unone.
ulikuwa na mtoto wako, ni pesa ulikuwa unarushiwa ama ulikuwa una
Yaani alikaa tu hivi akaona akuje kwa boma yangu juu tuko well up.
mkowela?
Hata sisi tuko well up.
Ulisikia kwa alikuwa anakufanja
Hajai kuambia mpaka niko na basi ngapi kwa barabara na sinafanya kazi.
zinakusaidia aje?
Pesa sinanipea pesa, na ndio maana huyu alikuja.
Na unaenda kulala na mtoto wako. Ungeenda kutafuta mtu wa maana, sio mtoto wako.
Yeye ndiye amekuja kutafuta mtu wa maana ni kutafuta
Si heri amechukua mzee reasonable.
mzee si wa rika yake. Mtu si wa rika yake.
Wewe unaenda kuchukua mtoto.
Mtu si wa rika yake.
Wewe mtoto ni
Yeye anaona makosa
Na unaona ni
wa rika yako.
ya wengine,
vizuri.
Huyo mtoto alikuwa rika yako.
huoni yako.
Ah.
Uzuri wetu tuko well mannered.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.